Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaziangalia ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Ahadi hizi zimekuwa za baraka na ni za baraka kweli kweli. Tuko katika kitabu cha Isaya. Nabii Isaya ameandika sana na ameandika mambo mazuri sana. Sasa tuko katika sura ya 58. Tutazungumzia kuhusu Kwaresima ama kufunga na faida yake. Kwaresima au kufunga na faida yake. Hiyo imeahidiwa katika Isaya 58. Tasoma mstari kuanzia wa 6. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta masikini waliotupwa nje nyumbani kwako? Mwonapo mtu aliye uchi, mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, haleluya. Asante kwa kufuatana nami, na mimi najua utabarikiwa mno. Endelea kufanya hivyo. Hapa tunakutana na ahadi nyingine ya ajabu. Hii inahusu wale wanaofunga. Kipindi hiki cha Kwaresima ndicho kipindi muhimu sana ambacho unaweza ukakitumia kupata hizi ahadi, na wengi wamefanya hivyo na wameziona ahadi za Mungu zikiwatokea katika maisha yao. Hapa anaelekeza, ukipata nafasi soma sura nzima hii yote ya 58 imeeleza mambo vizuri sana. Mungu hapa ametoa maelekezo ya namna ya kufunga kwa Waisraeli, kwa sababu hawako wanafunga kwa kufuata utaratibu uliowekwa. Walijianzishia utaratibu wao tu, ndipo Mungu akasema, huko siko mimi niliko amua. Anasema, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Hiyo nyingine walikuwa wamejitungia. Yaani kiwa mmefunga, anasema tenda matendo mema, watendee watu mema. Hiyo ni funga nzuri sana, kuwatendea mema. Anasema kuwapa watu chakula, kuwavika watu nguo, wale waliotupa kuwarudisha nyumbani na kuwapa chakula na mahitaji mengine. Kwa kufanya hivyo, ukifanya hivyo, basi Mungu anaahidi kukupa yafuatayo. Jambo la kwanza analoahidi kukupa ni hili, anasema nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Maana yake anasema utang'aa kama jua la asubuhi. Utang'aa kama jua la asubuhi. Utang'aa kama jua la asubuhi. Jambo la pili anasema afya yako itatokea mara. Afya yako itakuwa nzuri. Afya yako itakuwa nzuri. Maana yake atakulinda na magonjwa, atakuepusha na magonjwa. Watafiti wa mambo wanasema kufunga kumesaidia wengi, hasa wenye changamoto za tumbo. Mimi ni shahidi. Nilikuwa na changamoto ya tumbo, nikafunga, nikafunga, changamoto hiyo ikaisha jumla, sina. Kwa hiyo kufunga ni njia bora sana ya kukusaidia kiafya. Halafu jambo lingine ambalo anasema litakutokea ni hili hapa, anasema na haki yako itakutangulia, haki yako itakutangulia. Maana yake ni kwamba haki yako haitapotezwa na watu, lakini watu watakujadili kukupa haki yako hata kabla hujafika. Watu watakupa haki yako kabla hujafika. Wataanza kukujadili halafu na kukupa haki yako. Jambo jingine litakalokutokea, anasema utukufu wa Bwana Utakufuata nyuma ukulinde. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma kukulinda. Hili ni jambo la ajabu. Mungu akusaidie. Tunahitaji ulinzi wa Mungu siku zote za maisha yetu tunapotembea. Anasema utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Utakufuataje nyuma isipokuwa wakati unapotembea? Unaweza kuwa unatembea kwenye gari, unatembea kwenye basi, kwenye gari binafsi, kwenye pikipiki, kwenye bajaji, kwenye ndege angani, kwenye meli baharini na kadhalika. Utukufu wa Bwana unahitajika kwa ajili yako kukulinda. Bwana ameahidi kukulinda. Ukitenda mema kwa ajili ya wahitaji, Bwana atakulinda. Jambo lingine anasema utaita naye atasema mimi hapa. Utamwita Mungu anasema mimi hapa. Ukilia anasema mimi hapa. Hii ni muujiza kweli kweli, kwamba ukipata mambo, ukipata changamoto, ukimwita tu Bwana anasema mimi niko, mbona siogope. Ukilia, ukitoa machozi, Bwana atasema usilie, mimi niko hapa. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Bila shaka umeelewa ninachosema. Fanya hivyo nawe utashangaa. Tukutane kwenye kipindi kinachokuja, na usiache kuniunga mkono kwa kusubscribe kwenye akaunti yangu. Asanteni ninyi nyote ambao mmeshafanya hivi. Mungu wa mbinguni awabarikini sana. Nakubariki kwa jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ubarikiwe unapoingia na kutoka. Ubarikiwe kazi za mikono yako. Ubarikiwe familia yako. Ubarikiwe uzao wako. Barikiwa maisha yako. Amen.